Siku 10 za maombi, vipaumbele vya imani. Leo ni siku ya 7 na kichwa cha somo kinasema thamani ya kuwa mwema. Thamani ya kuwa mwema. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa ajili ya neema yako. Tusaidie tukalielewe somo hili namna tunavyopaswa kuwa wema katika maisha yetu. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amina. Sifa ambayo inakutambulisha. Hebu tafakari sana. Mwishoni mwa maisha yako, ikiwa ungekumbukwa kwa sifa moja ya kitabia, je, ingekuwa ni sifa gani? Tafakari. Ikiwa sifa moja tu ya maisha yako ingeonesha kile ulichokisimamia na ulichokisamini, je, ungechagua nini? Tafakari. Ni sifa gani ambayo utaacha? Utaacha sura gani katika maisha ambayo unaishi leo? Ni jambo gani la muhimu ambalo pengine hata ukiondoka utawafanya watu wakukumbuke? Tafakari, chukua hatua. Majibu yanaweza kuwa yanatolewa katika kipengele kimoja cha muhimu cha tabia ya Mungu kinapaswa kuoneshwa katika maisha yetu. Unaposoma kitabu cha Tito 3 mstari wa 4, Biblia inatuambia kwamba wema wa Mungu Mwokozi wetu unatakiwa uonekane kwetu wakati wa upendo. Wema wa Mungu ulionekana kwetu wakati wa upendo wake ulipotuokoa. Wema wa Mungu, wema wa Mungu, wema wa Mungu ni lugha ya ulimwengu pote na inaweza kueleweka kwa watu wazima, vijana, watoto, matajiri, maskini, wanaume kwa wanawake, viziwi au vipofu. Wema hauna kizuizi cha lugha. Ni jambo ambalo mvuto wake unaweza kuonekana katika ulimwengu wote. Wema uko tofauti na tabasamu la kinafiki. Wema wa Mungu unaoneshwa kwa njia iliyo bora kabisa. Kwa hivyo tunahitaji kuonesha wema katika maisha yetu. Ndio maana Injili ya Yohana 13 mstari wa 35 anasema, vivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu ikiwa mna upendo ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo tunaweza kutambulika kama wafuasi wa Yesu ikiwa tunaonesha upendo sisi kwa sisi. Wema ni kitu ambacho kinapaswa kuonekana katika maisha yetu. Wema haukugharimu sana, lakini unaweza kuleta mabadiliko makubwa katika maisha ya wale wanaoupokea, kadhalika katika maisha ya wale wanaoushiriki kwa wengine. Wema ni kwa ajili ya wote, mtenda na mtendewa. Unajua, unapotenda wema, wema ule ambao Mungu amekuongoza kutenda, unaweza kujisikia amani, ukajisikia furaha wewe mwenyewe uliyetenda, lakini pia hata yule ambaye ni mtendewa anatoka na amani na furaha kwa sababu ya wema. Kwa hiyo wema una matokeo makubwa. Yesu alijua kwamba wema wa wanafunzi wake ungetumika kama ushuhuda mkubwa sana wa imani yao. Na ndiyo maana anasema kwamba watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Hiyo ni Yohana Injili 13 mstari wa 35. Kwa hiyo tunahitajika kuonesha wema. Mjumbe wa Mungu, mtumishi wa Mungu anasema hoja yenye nguvu kwa ajili ya Injili Ni Mkristo mwenye upendo na aliye mwema. Hiyo ndio hoja yenye nguvu. Unaweza ukahubiri Injili kama huna wema, huna upendo, Injili inaweza isiwe na nguvu. Kwa hiyo hoja yenye nguvu ni kuyaishi maisha ya wema. Watu wakuone kwamba ni mwema, watu wakutazame ya kwamba unajali watu wengine, unatenda yaliyo mema. Matendo yetu ya wema huleta faraja na furaha, sio tu kwa wanadamu, bali pia kwenye moyo wa Mungu. Unapotenda matendo mema, hayaleti furaha tu kwa mwanadamu. Malaika wanashangilia, mbingu inafurahi inapoona umetenda wema. Wema haukazi macho katika hali mbaya zinazotuzunguka au kwa watu wengine. Badala yake unaakisi tabia ya Mungu na namna anavyoshughulika nasi. Hebu tazama na tafakari namna ambavyo Mungu anashughulika nasi. Mara nyingi tunakuwa tumemkosea, tumeenda mbali, lakini Mungu amekuwa akishughulika nasi kwa upendo. Amekuwa na shauku ya kutusamehe, anatuonea huruma, anaturehemu. Ndivyo tunavyopaswa pia kuwatendea watu wengine. Hebu na tuzingatie mambo muhimu katika maisha na tufahamike kuwa watu walio wema kwa watu wote. Mungu atusaidie tuweze kuwa wema kwa watu wote. Baba wa mbinguni mara nyingi anatuangalia ni kwa namna gani tunawatendea watu wengine. Kwa hiyo injili iliyo bora ambayo inaweza kuhubiriwa katika nguvu iliyo bora ni kuishi maisha ya wema, ukiwa mtiifu, ukiwa na upendo, ukiwajali watu wengine. Mungu atusaidie ili tuweze kuwa na wema katika maisha yetu, na liweze kuwa ni ombi la kila mmoja. Omba Mungu atupe wema. Omba Mungu anisaidie niwe mwema. Omba Mungu asaidie niwe na upendo. Omba Mungu asaidie niwajali watu wengine. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa ajili ya neno hili. Tusaidie Bwana tukatembee katika wema. Kwa nguvu zetu hatuwezi, tuwezeshe kupitia Roho yako Mtakatifu ili tuweze kuonesha wema, wema ambao unatoka kwako. Neema yako ikaweze kuwa na kila mmoja wetu. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amina.